Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ametangaza nia yake kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Millicom, kampuni mama ya zamani ya mtandao wa simu wa Tanzania Tigo, na serikali ya Tanzania. Uamuzi huu umefuata baada ya kesi katika mahakama ya Uingereza kwamba Tigo ilidaiwa kushiriki mawasiliano na data za eneo alilokuwepo Lissu na mamlaka za Tanzania kabla ya jaribio la kumuua. Lissu alishambuliwa kwa risasi mara 16 nyumbani kwake Dodoma mnamo Septemba 7, 2017 na amefanyiwa upasuaji mara 25 nchini Kenya na Ubelgiji tangu shambulio hilo.
Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo.
Wakati huo alikuwa akihudumu kama mbunge wa Singida Mashariki na alikuwa mpinzani mwenye sauti dhidi ya serikali. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Lissu alieleza kuwa alichelewesha hatua za kisheria kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi, lakini sasa anaamini ana sababu za kutosha kuendelea. Nyaraka za mahakama kutoka Uingereza zinaweza kutoa ushahidi muhimu katika kesi yake. Aidha, Lissu ameamuru Paul Makonda kufanyiwa uchunguzi wa kijinai akimtuhumu kuwa alikuwa mmoja wa wahusika wa tukio hilo. Lissu anadai kuwa Makonda alikuwa Dodoma akiwaongoza wauaji waliompiga risasi. Millicom, ambayo tangu wakati huo imeuza hisa zake katika Tigo, haijatoa maoni yoyote kuhusu madai ya Lissu. Serikali ya Tanzania pia imebaki kimya kuhusu suala hilo. Ripoti ya Media Wire Express na Joseph Isangura.